Kwanza kabisa mimi napongeza Wizara ya Elimu, hasa Profesa Ndalichako na naibu wake waziri na katibu mkuu kwa kazi wanayofanya. Namshukuru sana, alinisaidia hata pesa kwa ajili ya high school yangu ya Kirando kujenga mabweni, namshukuru sana. Mimi tazungumzia mada moja tu, kuruhusu watoto walioko shuleni kupewa mimba na kurudi kusoma. Ndugu zangu, hapa bungeni wakina mama hasa wengi wanaongoza mapambano mtoto asiolewe chini ya miaka 18. Leo kuna wasichana wanavunja ungo wana miaka 10 mpaka 12 wanaanza kupata mimba na mnaruhusu waende mashuleni. Mtoto yote anafanya mapenzi na shule, elimu yake inapungua. Sasa wanithibitishie baadhi ya kina mama hapa walikuwa wanafunzi na tuko nao hapa, kama walianza mapenzi mapema wako shuleni, elimu yake ilikuwaje? Wakituthibitishia walianza mapenzi bado wako shuleni na elimu yako ilikuwa pale pale, mimi nitawaunga mkono. Watueleze. Na mimi kama Muislamu, dini yangu inaniambia kabisa nisikurubie zina. Sasa kama Muislamu anasimama hapa anasapoti mtoto wa shule aanze zina, huyo sio Muislamu. Amekiuka maadili yake ya dini moja kwa moja.
Taarifa mheshimiwa. Taarifa, taarifa mheshimiwa. Taarifa. Taarifa mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa msemaji kwamba aya ya Qur'ani inasema wala takarabu zina innahu kana twashatan wasaha sabila. Maana yake usikaribie zinaa mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuwezesha kuolewa au kuoa.
Mheshimiwa Kessy, hebu endelea.
Nakubali kabisa, naunga mkono. Ndugu zangu, tusilete watoto wa mitaani, tusizalishe kundi la mitaani. Watoto ambao watakuwa hawana walezi, watakuwa zurulaji, hakuna watoto watakubali mimba za watoto wa shule. Kwa hiyo mnataka kuongeza watoto barabarani moja kwa moja, hatuwezi kukubali. Na walimu wengi mpaka sasa tunajua sio waaminifu, ndio watafungulia sasa, wataanza kuishi na watoto wetu mashuleni.
Taarifa mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo sitakubaliana.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Nampa chief whip mmoja, waziri kivuli, wengine tulieni. Mheshimiwa Lyimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Nitaka kumpa taarifa kwamba hatuzungumzii swala la mapenzi shuleni kwa sababu swala la mimba, mtoto anaweza akapata mimba kwa kubakwa, na wote tunajua kwamba shule ziko mbali sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kumpa taarifa kwamba mimi mwaka 2008 nimezunguka nchi nzima kufuatilia ishu hiyo, na tulikubaliana na hicho anachokisema, hata mashehe na mapadri walikubali kwamba hili jambo ni la muhimu sana, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu kwamba kama hatutaruhusu hiyo hali, ni kwamba ule mzunguko wa umaskini.
Sasa
Ndio shehe kuambia sio shehe, ni shehena. Hakuna shehe atakwambia tukakurubia zina. Huyo sio shehe, mnafiki wa mashehe. Ni mnafiki, sio shehe. Shehe yoyote hawezi kwenda kinyume na Qur'ani. Huyo ni mnafiki, wala sio Muislamu. Nakwambia tusicheze na kuongeza watoto mitaani. Tusicheze na kuongeza. Kwanza kuna maukimwi. Sheria za ndoa siku hizi kwenye mapadri na mashehe, huolewi mpaka upimwe ukimwi, ndio ndoa inafungwa. Leo utashirikishaje watoto wafanye zinaa mashuleni wapimwe ukimwi? Ndugu zangu, tusikubaliane. Mimi napinga hoja zenu. Mmekaa wanawake mnataka kutuendesha mtu, mtaturuhusu ndoa za jinsia moja au ndoa za kusagana hapa?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Cheni, nithibitishie wewe kama kweli ulianza mapenzi bado kwa mwanafunzi. Ndio nipunge mkono.
taarifa napotosha mwenyekiti.
Lazima tu control.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
waheshimiwa, nimeshapokea taarifa ya chief whip wenu, inatosha, endelea kesi.
Tu control. Tuelezeni kati yenu nani alianza mapenzi.
Anapotosha.
Na shangaa mwalimu mmoja anasimama hapa kwamba turuhusu mimba au walimu namna ndio sio waaminifu.
Omba nafasi uchangie jioni.
Inawezekana walipo watoto wetu mimba tuwachunguze, tuwachukulie hatua huko alikuwa anafundisha. Inawezekana alikuwa anaishi na mapenzi na wanafunzi. Ni makosa kabisa kufanya kuishi na mwanafunzi, na makosa kabisa kutembea na mtoto chini ya miaka 18. Na mtu aliyebaka kifungo chake ni miaka 30. Tuache sheria ichukue mkondo wake, lakini hatuwezi kuruhusu sisi kuwaozesha watoto wako mashuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ndio hiyo. Asante sana. Naunga mkono hoja 100%.